Anasema wasikubali ukombozi. Anatoa na sababu, anasema ili wapate ufufuo ulio bora. Kwa hiyo mashujaa wa imani walikataa nafuu walizopewa. Si unajaribu gani ambalo unapewa nafuu? Au unajaribu gani ambalo linakupa kuchagua? Kumchagua Mungu au kuchagua hicho unachokitaka hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hapa anataja, anasema wakati usingenitosha kuleta habari za hao mashujaa wa imani kwa sababu ni wengi. Anawataja wachache tu. Tayari tumeshamwona Musa. Lakini pia tunapomwangalia Ayubu tunaona shetani aliporuhusiwa na akampelekea yale majaribu yote ambayo yalimpata Ayubu, ya vitu vyake vya nje, mali zake, watoto, mke, lakini pia hata kugusa mwili wake, afya yake. Shetani pia alionekana kama amefanikiwa, kama ameshinda. Tunaona hayo ambayo shetani anayasema kupitia wale marafiki zake Ayubu. Shetani alionekana kama amefanikiwa, lakini Ayubu kwa sababu alikuwa anaendelea kulitegemea na kuliamini neno la Mungu, alisimama kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu, hakutetereka. Anasema mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama. Anawaambia wale marafiki zake, kile mnachokijua na mimi ninakijua, mimi sio duni zaidi yenu. Kwa hiyo Ayubu hakukubali yale maneno mengine ya uongo yanayokuja wakati sasa inaonekana kama vile Mungu wako ameshindwa. Kuna kipindi ambacho kuzimu inakuzomea. Yuko wapi Mungu wako uliyemtumaini? Kipindi ambacho sasa unalia, kipindi ambacho maadui zako wanafurahia kile kilichokupata. Hicho ni kipindi cha kusimama kwenye neno la Mungu, kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu. Lakini tunapomwangalia Stefano, Stefano pia alikuwa na hiyo ahadi ya kulindwa na Mungu. Mungu alimhakikishia kwamba atamlinda. Stefano pia alikuwa na mchungaji mwema ambaye ni Mungu. Lakini tunaona kilichomtokea. Alipigwa kwa mawe mpaka akafa. Na hapo pia kuzimu ilishangilia, kuzimu ilifurahi, kuzimu ikaona imeshinda. Na Stefano hakufa kwa sababu shetani aliweza. Stefano alimaliza kazi yake kama ilivyokuwa kwa Daudi. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume anasema baada ya Daudi kulitumikia shauri la Mungu au kusudi la Mungu, akalala na babaze. Kwa hiyo mtu hafi kwa sababu ya kuuawa na adui, mtu hafi kwa sababu ya ugonjwa. Hakuna kitu chochote ambacho kinamuua mcha Mungu, kina uwezo wa kumuua mcha Mungu, isipokuwa mcha Mungu ukiona ameuawa au amekufa, ina maana kazi yake ndio ilikuwa imeshafikia hapo, kazi yake ndio imeisha. Ndio maana yule mwimbaji akasema, kazi yangu ikisha nami nikiokoka, Na kuvaa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Nami nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Stefano alipouawa, kanisa likamwombolezea, kanisa likalia kwa ajili yake, kwa sababu aliuawa isivyo haki, na waovu na wabaya wakaendelea kufurahi. Faraja ya wale waliobaki ni kumwona tena Stefano upande wa pili, baada ya wao pia kumaliza kazi. Machozi ya watakatifu wa Mungu kuna siku yatafutwa. Yesu akasema, ole wenu mnaofurahi sasa, kwa sababu mtalia. Heri yenu mnaolia sasa, kwa sababu mtafarijika. Sio jambo geni kuona Mungu anawaruhusu wenye haki, watu ambao ulimwengu ulikuwa bado unawahitaji, kama ilivyokuwa kwa Dorcas. Dorcas alipokufa watu walilia, watu walilia wakaomboleza, lakini kwa sababu waliona ya kwamba bado wanamhitaji, waliweza kutuma watu wakaenda Yafa kwa Petro, na Petro alipokuja akamwombea Dorcas akainuka. Kama bado Mungu anamhitaji mtu yoyote, atahakikisha anambakisha duniani.
Lakini kama ikitokea ameitwa na Mungu, basi tuna faraja ya kuonana naye tutakapofika mbinguni. Vile vile Shetani alionekana amefanikiwa sana pale ndugu zake Yusufu walipohakikisha kwamba Yusufu hayuko nao tena, mota ndoto kumuondoa kabisa, kwa sababu walitaka wamuondoe, walichukizwa na zile ndoto zake, ndoto za Mungu. Walichukizwa na ndoto zake, walichukizwa na vile alivyokuwa anawakemea na kuwapa maonyo kulingana na matendo yao mabaya. Hiyo ikawa sababu ya kumchukia. Na chuki huwa inaambatana na roho ya uuaji. Wakapanga kumuua, lakini Mungu akafanya mlango wa kutokea kama neno lake linavyosema kwamba kila jaribu linakuwa na mlango wa kutokea. Wakasema tusimue, tumtumbukize kwenye kisima, lakini aliyesema hivyo alikuwa na lengo kwamba amtumbukize kwenye kisima alafu baadaye atarudi amtoe. Lakini wakati wamemtumbukiza kwenye kisima, Mungu akafanya mlango, akatokea Waishmaeli. Walipotokea Waishmaeli wakapata wazo la kumuuza, wakamuuza ili tu awe mbali. Walimwona ni kero, anawasumbua, hawataki kumwona kabisa machoni pao. Kwa hiyo alipoondoka wakafurahi. Kama sherehe walifanya, kama ni kunywa soda walikunywa, kama ni kitu gani walifanya, walichoona ni chema machoni pao, kushangilia kwamba huyu mtu aliyekuwa anatukera sasa tuko naye, hayupo hapa, zile kelele zake zimeondoka. Lakini unaona mwisho wake unaoonyesha kwamba walidhani tu wamefanikiwa, hawakuwa wamefanikiwa. Na hilo lilitokea baada ya miaka mingi kupita. Yusufu sasa Mungu amemwinua, ameshakuwa waziri mkuu na njaa imetokea kwao. Wameenda Misri kutafuta chakula. Na bahati nzuri Yusufu anawafahamu vizuri, wao hawamfahamu. Hapo ndio utaona walikuwa hawajui. Walijifanya wanajua, kumbe hawajui. Kwa sababu kibao kiligeuka. Mtu aliyemfanyia uovu na ubaya sasa wanakutana naye uso kwa uso, na ndio wanahitaji msaada wake. Usimfanyie mtu ubaya, usimfanyie mtu yeyote ubaya. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, maisha ni safari, bado bado safari inaendelea. Usimfanyie mtu ubaya, safari bado inaendelea. Wao walidhani wamefanikiwa, sasa wameenda. Yusufu sasa anafanya vile alivyokuwa anafanya ili kuwajaribu. Anawatisha, anawaambia hapana, ninyi ni wapelelezi. Anaweka kiti moto. Mmoja anasema jamani, niliwaambia. Unaona, dhambi inaendelea kuishi, dhambi inaendelea kukaa hata kama imepita miaka mingapi, kama hujaitubia. Mmoja wao anawaambia ya kwamba anakumbuka dhambi walioifanya, kwa sababu kuna dhambi ya kufanya mwenyewe na kuna dhambi ya kufanya kwa ushirika, kwa mapatano.
Yeye akakumbuka ile dhambi walikuwa wamepatana, wamepanga njama za kumuua Yusufu. Na kutokana na nia yao, japo Yusufu hakuwa ameuawa wakati ule, lakini unaona anachokisema. Anasema mimi niliwaambia tusimuue yule kijana. Na wao walikuwa wanaamini ya kwamba labda Yusufu ameshakufa japo alimuuza. Niliwaambia tusimuue yule kijana, lakini ninyi mkakataa. Unaona sasa damu yake inatufuatilia. Sasa hapa tumekamatwa, tumeingia kwenye mtego. Walifikiri wamefanikiwa, walidhani wamefanikiwa, kumbe hawakuwa wamefanikiwa. Mwisho ilikuwa bado. Mwisho wa Mungu bado. Hata pale tunapoona kama shetani amefanikiwa, bado Mungu ana mwisho. Haleluya! Mwisho wa Mungu bado. Mariamu na Martha, dada zake Lazaro, walipeleka ujumbe kwa Yesu kumtaka Yesu aje amponye kaka yao Lazaro ambaye walimpenda sana. Lakini maandiko yanasema, haleluya, maandiko yanasema Yesu aliposikia habari hiyo, alipotumiwa ule ujumbe, akasikia na akawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini tutakwenda kumwamsha. Kwa sababu kabla ya hapo alipoambiwa kuhusu habari ya ugonjwa, anasema ugonjwa usio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nitakwenda kumwamsha. Sasa hata wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa Yesu anazungumza nini anaposema kulala. Alikuwa anazungumzia kwamba Lazaro amekufa. Sasa Mariamu na Martha wakajua mwisho wa Lazaro umefika. Yesu anakuja baada ya siku 4, wanampokea, wanalia, wanaomboleza, wanasema Yesu, ungekuwepo hapa kaka yetu asingekufa. Yesu anawaambia mimi ndimi ufufuo na uzima, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi nina uwezo wa kumfufua. Wao wanasema mwisho wa Lazaro umeshafika, kwa sababu amekaa kaburini siku 4. Kwanza amekufa, lakini jambo la pili amekaa kaburini siku 4. Na siku 4 tayari, wakati ule hakukuwa na madawa ya kuhifadhi maiti. Anasema tayari ananuka, ameshaanza kuoza. Yesu anawaambia mwisho bado, mwisho wa Mungu bado. Ninyi mlishafika mwisho, lakini Mungu bado hajafika mwisho. Haijalishi wewe ni kitu gani kimekufikisha na unaona uko mwisho, lakini nakutia moyo kupitia ujumbe huu ya kwamba bado Mungu ana mwisho wake. Mungu ndiye mwenye kauli ya mwisho. Mungu ndiye mwenye ufunguo wa kufunga na kufungua. Akifunga hakuna anayeweza kufungua, akifungua hakuna anayeweza kufunga, akibariki hakuna anayeweza kulaani, na akilaani pia hakuna anayeweza kubariki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia shujaa mwingine Daudi dhidi ya mfalme Sauli. Maandiko yanasema kulikuwa na vita kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya mfalme Sauli. Lakini maandiko yanasema Nyumba ya mfalme Sauli ilizidi kudhoofika, lakini nyumba ya Daudi ikazidi kuimarika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Vita ya watu wa Mungu. Haleluya. Vita ya watu wa Mungu kadri inavyoendelea, japo wakati mwingine hatuoni matokeo, kama kwenye Yeremia ambavyo tulisoma. Yeremia anasema anapoangalia anaona kama vile adui yake ndiye anayezidi kufanikiwa. Lakini katika ulimwengu wa roho, haleluya, ni tofauti mtazamo wa ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, vita kati ya walio upande wa Mungu na upande wa shetani, upande wa shetani unazidi kudhoofika siku kwa siku, na upande wa Mungu unazidi kuimarika siku kwa siku. Ndio maana maandiko yanasema ijapokuwa utu wa nje unachakaa, utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Usiangalie hii hali inayoonekana kimwili. Angalia, uwe na mtazamo wa kuangalia katika ulimwengu wa roho. Usiangalie kama mtumishi wa Elisha. Yeye alikuwa anaona tu majeshi ya Washami, lakini haoni majeshi ya Mungu. Haoni magari ya moto na malaika wakiwa wamewazingira. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unaona, japo Daudi alipakwa mafuta awe mfalme, lakini ilimchukua muda mrefu kuwa mfalme. Hapa katikati unaona yale mapito aliyoyapitia ya kuteswa na mfalme Sauli. Aliteswa, yani wakati mwingine angeweza kukata hata tamaa au kujiuliza maswali, hivi kweli ni mimi ambaye nitakuwa mfalme kweli? Mbona ninakuwa tu hatarini kila wakati, ninapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mara nimerushiwa mkuki, mara nimefanyiwa sijui kitu gani na huyu Sauli ambaye ana nguvu kuliko mimi. Mfalme Sauli alikuwa na nguvu kuliko Daudi. Alikuwa na dola, alikuwa na majeshi, alikuwa na kila kitu ambacho angeweza kumshinda Daudi. Lakini tunaona Daudi kwa sababu alimtegemea na kumtumaini Mungu, na ilikuwa ni chaguo la Mungu, hakuna kilichomzuia kutawala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo inaonyesha ya kwamba Mungu kila wakati anashinda. Lakini unapoangalia wakati ule wa Mordekai na Esther, unaona kile alichokifanya Haman, aliona kama vile amefanikiwa, kwa sababu ule mpango wake ulionekana umefanikiwa, kwa sababu ulibakia tu utekelezaji. Kama ni waraka ule ambao Haman aliuandaa ulishasainiwa na kila kitu, ulikuwa unasubiri tu kutekelezwa. Lakini ukisoma kwenye Esther 9:1 anasema siku ambayo Haman na watu wake walitegemea kuwatawala Wayahudi, hiyo siku mambo yakatokea kinyume. Haleluya! Badala ya hao maadui wa Wayahudi kuwatawala Wayahudi, wao ndio wakatawaliwa. Ule msalaba ambao Haman aliuandaa kwa ajili ya Mordekai ili amtundike Mordekai, ule msalaba akatundikwa nao yeye Haman. Mambo yakatokea kinyume. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayefanya mambo kuwa kinyume. Ni Mungu anayeweza kubadilisha ubaya ukawa ni wema. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati wa vita, watesi wa watu wa Mungu huonekana kufanikiwa kutamba na kusema kinyume na Mungu na kusema pia kinyume na wacha Mungu, na wacha Mungu huendelea kuteseka na kuuawa. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 10 na wa 11. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Unajua, wakati ukitaka kujua watu ni wakati wa vita, sio wakati wa raha. Mambo yanapokuwa magumu, hata rafiki wa kweli hutampata wakati wa raha, hutampata wakati mambo yanaenda vibaya. Rafiki wa kweli hutampata wakati mambo yanaenda vizuri, ila utamjua na kumpata wakati mambo yanakuwa mabaya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa wakati Goliath anaendelea kutamba na kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, anasema nayatukana leo majeshi ya Mungu wenu. Kama kweli ninyi ni wanaume, leteni mtu mmoja tupigane naye. Dharau kubwa. Yaani afadhali mtu akutukane wewe kuliko kumtukana Mungu wako. Kama watu wana react tu anapotukaniwa mama yake au anapotukaniwa baba yake, je, Mungu anatukana na hawa watu wako pale? Maandiko yanasema huyu Goliath kila siku anajitokeza na kauli hiyo hiyo, na maandiko yanasema watu wapo kwenye uwanja wa vita, lakini hakuna anayechukua hatua. Akijitokeza tu watu wote wanaogopa, wananywea, wanaufyata mkia, hakuna wa kujitokeza. Lakini hao bado wanaimba, wanasema Bwana wa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi tunaye. Hao wanaimba, lakini hakuna anayechukua hatua, wote wanaogopa. Mungu atusaidie sana. Goliath naye alifikiri amefanikiwa, alifikiri ameshinda. Hey, kumbe siku yake ilikuwa bado. Na siku yake ilipofika, tunaona mtu sahihi kwa wakati sahihi yuko tayari kumkabili Goliath. Mtu aliyeandaliwa na Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu sana. Wewe acha Goliath aendelee kutamba. Mwache atambe anavyoweza. Mwache atukane anavyotukana. Lakini wakati wa Mungu upo. Mwache awanyanyase watu wa Mungu anavyowanyanyasa. Mwache awatese watu wa Mungu anavyowatesa.
Lakini wakati wa Mungu ukifika utashangaa. Wakati wa Mungu ulipofika, hakukuhitajika mambo mengi, hakukuhitajika silaha kubwa, hakukuhitajika shujaa mkubwa. Kijana mdogo Daudi, hey, mwenye fimbo tuna kombeo, na amechukua mawe matano ameyaweka kwenye mfuko wake wa kichungaji, akaweka tu jiwe moja akazungusha kombeo lake. Alipoachia lile jiwe likalenga moja kwa moja kwenye utosi, na Goliathi akaanguka chini. Na alipoanguka chini, Daudi akufanya makosa, haraka akaenda akachukua upanga wake akakata kichwa chake. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayemtegemea na kumtumaini, Mungu ambaye ana uwezo wa kuwapigania na kuwatetea watu wake hata kama watu wote wanaogopa. Tunaona hapo Mungu aliingilia kati. Mungu ataingilia kati kila jaribu ambalo unalo linakusumbua. Kama alifanya hivyo wakati ule, akamtetea Goliath, akamtetea Daudi dhidi ya Goliath, Mungu ataingilia kati kwa ajili ya matatizo yako ya kibinafsi. Lakini kwa sababu Daudi pia alikuwa anapigana kwa ajili ya taifa lake, na hata Yusufu alipelekwa Misri, Mungu akamwandaa kwa ajili ya taifa lake. Vivyo hivyo Mungu atalipigania taifa letu la Tanzania kwa namna ambayo mbingu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atalipigania taifa hili na kuzuia uharibifu wote unaoendelea wa yule adui kwa namna ya ajabu, kwa namna ya muujiza, sio kwa nguvu za kibinadamu, sio kwa silaha za kibinadamu, sio kwa uwezo wa kibinadamu, sio kwa akili za kibinadamu, kwa sababu mawazo ya Mungu yako juu sana juu ya mawazo ya kibinadamu, na njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za kibinadamu. Na Mungu analiangalia neno lake na atalitimiza na kulikata, atafupisha kwa ajili ya wateule. Maandiko yanasema siku hizo za mwisho zisingelifupizwa, kama yamkini hata walio wateule wangepotea kutokana na hatari za siku za mwisho. Wangeacha imani, wangefika mahali waone sasa huyu Mungu, wangeungana na maneno ya adui yanayosema yuko wapi Mungu wako? Na wao wangeona kweli Mungu ni kama vile amewaacha. Lakini neno la Mungu linasema mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake, lakini Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kulisahau kanisa lake.
Amina.
Mungu hatatusahau. Alivyosema atatulinda na mabaya yote, neno lake ni kweli. Anaposema atatulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele, neno lake ni kweli. Zaburi ya 13 Mstari ule wa 4, Zaburi ya 13 mstari ule wa 4, lakini pia Zaburi ya 25 mstari wa 2. 13:4 tunasoma hivi: Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. 25:2. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kitabu cha Ayubu pia sura ile ya 42 na mstari ni ule wa 7 mpaka wa 9. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi na Bilidadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Haleluya. Sasa tunachokiona hapa katika watu ambao walipitia majaribu makali ni Ayubu. Na Ayubu alikuwa amemtumaini Mungu. Ayubu alikuwa anajua mipango ya Mungu kwake ni mizuri. Anamwazia tu mema, sio kumdhuru. Yale madhara ambayo yalimpata Ayubu, Ayubu yeye akuchukulia kama yanatokana na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hata wazo tu kumwazia Mungu kwa upumbavu, hata tu kufikiri zile ahadi ambazo Mungu ameniahidi kwamba ataniwekea ulinzi za kunibariki, hata tu kufikiri kwamba labda Mungu ni mwongo, hakufikiria hivyo. Ina maana alisimama kwenye neno la Mungu. Alipopigwa na jaribu la kwanza, anasema mimi nalitoka kwa Bwana nikiwa uchi. Mimi nilikuja hapa duniani nikiwa uchi wa mnyama. Sikuja na chochote, mkononi mwangu sikuwa na chochote. Na hata pia wakati wangu ukifika wa kurudi, nitarudi bila kitu chochote. Nitarudi bila ngamia, nitarudi bila hawa watumishi, nitarudi bila mke wangu, nitarudi bila magari. Sasa kwa nini hivi vitu ambavyo nilivikuta hapa na Mungu akanibariki vinikosanishe, vinitenganishe na Mungu? Kwa nini? Ayubu hakukubali kutenganishwa, akasimama kwenye neno la Mungu. Lakini maandiko ambayo tumeyasoma hapa, Ayubu alikuwa tofauti na wale marafiki zake kwenye msimamo wa neno la Mungu. Na ndio maana sasa hapa Maandiko yanasema ghadhabu ya Mungu ikawa kali kwa hao marafiki zake. Ikawa kali kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa tofauti na Ayubu. Walikuwa kinyume na Ayubu, lakini wakawa kinyume na Mungu wa Ayubu. Wakawa kinyume pia na maneno ya Mungu kuhusu Ayubu. Wao wakasema tofauti. Wao wakatabiri tofauti na vile Mungu alivyokuwa anataka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Mungu akiwaambia ya kwamba kwa sababu Ayubu alishinda huo mtihani, yeye ndio mwenye sifa ya kuwasaidia hawa rafiki zake. Vinginevyo waingie kwenye matatizo. Waingie kwenye hukumu yao, kile walichokuwa wanasema. Biblia inasema kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake. Kwa hiyo hapo tunaona hawa marafiki zake Ayubu walivyokuwa wananena tu, wanamnenea vibaya mtumishi wa Mungu. Wakati neno la Mungu linamtaja Ayubu kwamba yeye alikuwa ni mtu mkamilifu, lakini wao wanamuona ni mwenye dhambi kuliko wao. Wao ndio wako sawa kwa sababu hawajapata yale majaribu, hawajakutana na yale majaribu. Mungu akawa amewakasirikia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Ayubu ambaye waliambiwa kwamba yeye ndiye anayeweza akawaombea, na Ayubu akawaombea msamaha. Ile ghadhabu ya Mungu ikawa imeisha. Maandiko yanasema Ayubu Mungu akamridhia, yani akakubali yale maombi yake kwa ajili ya wale rafiki zake. Somo hili linatuimarisha kuwa na imani tunapokutana na matokeo wakati mwingine tofauti na neno la Mungu linavyosema. Tunapokutana na matukio ambayo yanafanya tuanze kutilia shaka neno la Mungu, hatupaswi kufanya hivyo. Tunaona Ayubu yeye alisimama imara. Aliendelea kumtukuza Mungu hata katika majaribu yake makali. Majaribu yalipozidi, uponyaji wake ulipochelewa, bado aliendelea kumkiri Mungu. Na kwa sababu alimkiri Mungu, na yeye Mungu alimkiri yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu alibariki neno lake. Tutakapokuja tutaangalia sababu za mateso na kuuawa kwa wacha Mungu. Kwa nini inafika mahali tunaona wacha Mungu au wenye haki wanapata mateso yasiyoelezeka katika ulimwengu huu, na wakati mwingine hata kuweza kuuawa. Tutaangalia kwa undani sababu zinazoweza kusababisha mambo haya. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama.